Elekea Kakamega ni kwamba viongozi kutoka kaunti hiyo wamekashifu mauaji yaliyofanyika katika eneo la Mirere hiyo jana, ambapo mabawabu wawili waliuawa kwa kuchinjwa na watu wasiojulikana. Wakizungumza na wanahabari baada ya kuzuru eneo la mkasa, spika wa bunge la kaunti hiyo Maurice Buluma, Karani Laban Atemba na kiongozi walio wengi katibu katika bunge hilo Joel Ongoro wametaka serikali kuwekeza zaidi katika ujasusi sawia na kufungua kambi ya polisi iliyofungwa eneo la Mirere ili kuhakikishia wenyeji usalama wao.
Kakamega wameendelea kukashifu mauaji yaliyotokea hiyo jana ambapo mabawabu wawili waliweza kuuawa katika soko la Mirere na watu wasiojulikana, ila idara ya polisi wamesema wanaendelea na uchunguzi, na kulingana na wakaazi na vilevile habari ambayo tumepokea kutoka kwa polisi ni kwamba mauaji hayo yalitokana na wizi wa mifugo ambao inadaiwa kuwa mkazi mmoja ng'ombe wake watano walikuwa wameibwa na watu hao ambao hawajulikani, na mababu hao walikuwa wanajaribu kuwazuia katika eneo la Mirere, ndiposa wakawa wanakabiliana na kuweza kuwaua. Hata hivyo, polisi wamesema kuwa wakazi waliweza kumuua mmoja ambaye alikuwa ni kati ya wale wahalifu ambao walikuwa wameiba mifugo eneo la Mirere na waliweza kuuawa eneo la Butula. Hii leo pia viongozi kutoka kaunti ya Kakamega wameweza kukashifu mauaji hayo. Viongozi hao wakiongozwa na Spika Maurice Buluma wamesema kuwa kama kaunti wataweza kushirikiana na serikali kuu kuhakikisha kwamba usalama unadhibitiwa eneoni.
Tutashirikiana vizuri vile tumesema, kufikia jioni, acha askari wawe wameshafika hapa. Mambo mengine kama ni kurekebisha, kutengeneza amari, kutengeneza nini, tutarekebisha. Hata kama ni kazi ya serikali kuu, lazima isaidie kidogo.
Vile tumekuwepo na kiongozi wa walio wengi katika bunge la kaunti Bwana Ongoro na vile vile viongozi wengine kutoka kaunti kama vile Clark ambaye ni Bwana Atemba wamesema kuwa ushirikiano wataweza kuhakikisha kuwa usalama unadhibitiwa eneo hili.
Juzi tu tumekuwa na mauaji hapa ya kinyama, hata wakaleta mpaka jeshi. Serikali yetu inaoperate kwa zile njia za kitambo. Lazima muinvest kwa ujasusi. Hii mambo ya kukimbilia mambo yakishafanyika mnakuja asubuhi haitusaidii sisi.
Na laani kitendo ya unyama yenye imefanyika, na naomba tutajaribu kama serikali ya ugatuzi na pia national government tuhakikishe ya kwamba wale wenye wamefanya hiyo vitendo na tunafuata mjibu wa sheria.
Vile vile pia wakiitaka idara ya usalama kukaza kamba na vile vile kuleta maafisa wa polisi katika kituo ama kambi ya polisi hapa Mirere kuhakikisha kwamba usalama unadhibitiwa na wanaweza kufanya patrol kila wakati kuhakikisha kwamba wakaazi wanahakikishiwa usalama wao na vile vile mali zao. Vile vile pia wamesema kumekuwepo na taa ya miale taa hapa ya sola ambayo walikuwa wanataka ikiwezekana iweze kurekebishwa ama kukarabatiwa kuhakikisha kwamba kila wakati kunakuwepo na mwangaza.
Naomba hapa hivi mtupee tu hizo habari. Mambo mengi tuwaje, si ndio? Leteni tu habari. Hata ukiona mtu amekuja hapa na umuelewi, andika ile message tu, kuna mtu yuko hapa ako na kipikipi, gari ina hii na sisi hatumuelewi.
Kutoka hapa sina la ziada, narudisheni kwenye studio. Naitwa Violet.